Kuangalia uwanjani. Narudia tena, hatuwezi kufungwa na maponjolo hawa.
Bana, hawa wana finalist wa shirikisho huyu.
Hiyo mitego shehe wangu.
Bado wa moto amecheza na Waarabu.
Wewe unaweza kuingia fainali lakini ukiambiwa cheza na Yanga, kwa mfano nikutolee mfano mzuri. Mechi fainali ilichezwa Zanzibar.
Zanzibar.
Ghafla tuwaambie bana, kaitokee tu miujiza tu bana, kafu watangaje bana. Sio wale Waarabu wangecheza Yanga, Simba angeendelea kucheza mashindano, sio wangekimbia tu pale pale. Maana yake Simba ashaanza kutuhofia na kufungwa mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne. Huo sio utani, huo ni uteja.
Na kwa hiyo Nyinyi ni mateja wao.
Tunaweka kwa mara ya tano. Hawa ni watu wetu kwa sababu sisi tunajua yani walivyoumbwa, kwa sababu Simba kama historia unaifahamu. Simba katoka ubavuni mwa Yanga. Kwa hiyo sisi tunajua password zao, njia zao, na ndio maana Simba na Yanga. Ukisikia Simba na Yanga, narudia tena, ukisikia neno Simba na Yanga, Simba hataki kusikia.
Afu kwa nini inaanza Simba na Yanga? Haianzi Yanga na Simba?
Yani watu wanasemaje?
Sema inakuwa tamu hii, ya Simba na Yanga inakuwa tamu hii.
Kwa Kiingereza wanasema first nini? Lady?
Ladies first.
Eh, unaanza jina lake ndio unaenda. Sasa kama maana shehe wangu. Wewe si bwana maana au unatafuta nini? Hiyo ndio maana. Hiyo ndio maana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Sio kweli, sio najitetea.
Tafuta kujitetea.
Iko hivi. Wewe si umeoa una mke? Hivi mke wako unamwacha nyuma wakati unatembea unamtanguliza mbele?
Haiwezekani.
Lazima mtangulize mbele. Huo unamwangalia. Wewe Simba naweza nikamtanguliza mbele, huo unamwangalia. Namwangalia.
Kwa hiyo nani katangulia leo hapo?
Kwa leo mimi ninachokifahamu kwa sababu dabi mbili zote zilikuwa na kipengele. Hii ya tarehe 25 mwezi wa 6 imekosa kipengele, na ndio maana kipengele chao kilikuwa ni kwamba watuzuge kwamba hatuji na sisi tena, lakini sisi ni klabu kubwa. Klabu kubwa huwezi kuingiza kwenye mtego kama huo, kwa sababu tuna